Haleluya. Na ndiposa unakuta maisha ya watu wa Mungu yamekuwa magumu kwa sababu hawataki kusema ukweli. Haleluya. Na kama tutasema ukweli tutawekwa huru. Si unanielewa? Kwa sababu watu walizoea kudanganywa, kujidanganya ama kudanganywa. Mtu anajidanganya ama anadanganywa na anakubali kudanganywa. Kwa mfano, anajua kabisa aliwachiwa mkoba na bawichiputu, lakini utaona watu wanazunguka na maombi, na ile mizimu ikienda ukiipeleka kwa maombi itatangulia mbele ya kuketi waru ya bora. Yule nabii atasema ni mmanga, ni mmanga, he hai nechikoka kwabwi ndio kwapo kumbe, lakini wataambiwa hiyo ndio inawatesa, maanake ile ni ya ukoo. Kama ilikuwa ni mmanga, ilikuwa ya beni mwana, hiyo ni ukoo yote. Bwana siwe sana. Na itashika kama msichana aliolewa kutoka kwa ile boma akaolewa kwa boma ingine, ile madhabahu itaenda hivyo. Ndio unaona mmanga, siku moja nafundisha hapa, hii mmanga iko mpaka Amerika, mpaka Germany. Wasichana wetu wengine wameolewa huko. Yale mateso wanateseka, mtu anateseka hapa. Kama kuna chizi hapa Taita, pia huko West Germany ama Germany msichana ameolewa huko, huko kuna chizi pia, kwa sababu hao watu wako kwa system moja. Unanielewa? Pia hata hapa kuna mtu saa yote anaruka akili. Msichana aliyeolewa huko Germany, mtoto wake anaruka akili. Kwa sababu ni madhabahu waliwekwa kwa system moja. Kwa sababu waliwekwa kwa system moja wakiwa wanaambiwa kwamba wanakula get together. Na kumbe walikuwa wanajulishwa kwa ile miungu ya ukoo. Nashangaa mama Mwangi. Biblia inasema hivi. Wacha nirudie kidogo. Kisha wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana, na Bwana akawatia mikononi mwa Midiani muda wa miaka 7. Punishment. Watu wa Mungu wanateseka ndani ya miaka 7. Njaa, magonjwa, watu wanakufa, watu wanajiua, watu wanakufa na makansa kwa sababu wamemkosea Mungu. Na Mungu hakuwagi haraka kuzungumza katika wale watu mpaka basha wandu kulola mpaka wale watu waanze kutafuta kwa nini, kitu gani kinatuletea shida. Wakati mnaanza kutafuta na mumefika mwisho, haleluya, hapo ndio Mungu anajitokeza. Na Mungu akijitokeza, anajitokeza na sheria zake na amri zake. Sasa mkikataa zile amri, yeye atafanya vile anataka. Basi mkono wa Midiani ulikuwa na nguvu juu ya Israeli, tena kwa sababu ya Midiani wana wa Israeli walijifanyia hayo mashimo yaliyo milimani na hayo mapango na hizo ngome. Basi ikawa hapo Israeli walipokuwa wamepanda mashamba, Wamidiani wakakwea na Waamaleki na hao wana wa mashariki wakakwea juu yao. Haleluya. Sasa unapoona shida, wakati watu wa Mungu wamelima, saa hii naona kama hakuna waizi, si ndio? Hakuna waizi wanaiba mashamba, pengine wale wa chora chora tu, mtu aje aibe mahindi matatu mawili, lakini hawa walikuwa wanakuja kabisa. Na kama nyinyi wenu bwana na bibi na watoto wawili, mtawaweza hawa watu? Wamekuja hata na mapunda ya kubeba. Haleluya. Kazi yao ni kukata na kuweka kwa magari zao na mwasi wa njaa. Sasa nikapata ufunuo kwamba hawa Mamidiani hawa, haleluya, hawa Mamidiani siku hizi si watu. Biblia inasema kwamba watu wakikataa sheria zangu Nitatuma simba wakali. Haleluya. Nitatuma nini? Simba wakali. Nitatuma wanyama wakali. Na ndiposa nataka nikuambie kitu hapa na upate ufunuo. Ikifika mwezi wa, watu wanavuna mwezi gani? Mwezi wa pili. Sasa nataka nikupatie siri. Kuanzia mwezi wa 9. Si ndio mvua imepungua? Sasa mwezi wa 9 ndovu za Tanzania huwa zinakuja Kenya. Recha Kenya. Sasa ndipo unakuta saa hii ndovu ni nyingi. Na ukienda ukiziangalia manake ziko na alama, utakuta hizi za Tanzania. Kama kuna zile zingine za Uganda zilirukia huko, utaziona hapa, utaziona Kenya. Na zimekuja kwa sababu kuna chakula, tena kuna amani. Lakini amani kwa shida ya watu waliokosea Mungu. Maana chakula wanajua kulima. Sasa angalia, nimeona matangazo, utakuta oh fulani ameuliwa na ndovu, oh sijui. Lakini ukifuata hapo hiyo area hakukosi miungu. Haleluya. Beko na mbengerabo na beko na figirabo. Mko na mbege na mko na figi na mko sijui na seso, tena mnaenda kuzipiga fire. Halo? Unazipiga fire, unaenda unaenda kuzitumikia. Kwa kama mtu sina kube mshanyege. Haleluya. Sasa ndipo unakuta saa hii watu wa Mungu ndio wanateseka, maana hawajawacha miungu wakaingia kwa Mungu. Haleluya. Wale wazee wetu, nikikurudisha nyuma kidogo, hawakuwa wanataka mambo ya Yesu Yesu. Hata wakati dini zilipokuja waliingia na Mwenyezi Mungu, hawakusema Yesu. Walijua Yesu ni fire. Na kukakunda kubimanya hapa bantu. Walifundishwa ile amri 10. Haleluya. Na ile amri moja inasema nini? Mwaisho misa. Kusekeka na Mungu mzima mbele kwapo. Tena ukafundishwa sana, ukafundishwa sana, ukafundishwa sana, ukarudi ukatafutiwa nguo ukavaa, ndio siku hiyo ukafanya nini? Kawekelewa mikono. Bwana sasa. Na sasa uliwekewa mikono kwa sababu umejua zile sheria. Lakini ndani ya nyumba kulikuwa na miungu. Sio kama unanielewa? Na pale watu bantu befirikana, usiabudu Mungu mwingine ila mimi Bwana. Si ndio? Sasa ushamlungu wa mzenyu kwa bene mwana uwe mozerelo mukuabudu. Usiabudu ingine ni hiyo hiyo. Lakini hapa kukakuja kukawekwa laini kwamba kwa hiyo bonyera mala kwenda mlunguni. Sio unanipata hapo sasa? Sasa wakati watu walipojua hiyo siri, Roho wa Mungu, Mungu akashuka kwanza kuokoa watu. Wakaona hii perichikila ngodabe fundishwa na sana mzinyiko kwa mama. Na ugusi mlungu, si mlungu mzima u. Vita ikaanza. Unanielewa? Unanipata wewe mama wewe? Vita ikafanya nini? Kaanza. Na sasa watu wakaenda kwa neno na wakaenda kutaka nguvu ya Mungu, na bado wako na vitu kwa nyumba. Haleluya. Watu wako na vitu kwa nyumba. Sasa ndipo tunakuta hakuna siku utasimama hapa nje uhubiri uite mchawi aje kuokoka, manake wewe mwenyewe bado hujatoka katika channel na system ya uchawi.
Haleluya. Ngumu. Sio unanipata? Ni ngumu. Hata kama ile dada nilikuwa nazungumza naye hapa. Kaniambia sisi tuliambiwa hiyo kitu ni utajiri. Sasa kama ni utajiri na yule dada ndio mwenyewe mkubwa hapa kwa madhabahu. Na ukarosha kindo yes. Embe yangu dada mlacha sena kavumbule mvumbuluka kwa hiyo kindo wewe bwana yes. Mdada wa Bwana. Unapata? Na sasa kama atakuwekelea mkono na hii roho ni ya mumanga, ni ya kukumba lugha. Sasa ndiposa unakuta watu wako pale pale kanisani lakini wanajiweka makamba. Kwa sababu yale madhabahu gebonya bantu vinywa sumu iko pale pale kanisani. Sio, unanielewa? Na hata kama utatembelewa na roho ya kujinyonga, kwa sababu wale watakaokuombea ndio wale wale, hiyo roho haiwezi enda. Itaenda wapi? Na sio kama mambo. Mimi namuelezaga mambo muelewe. Unanipata? Amana msindika zaidi. Na ndipo nakutaka watu wanauliza kama maswali. Vile sasa ndio mimi nauliza. Hawa ni watu wa Mungu. Kwa nini haya mateso yako kwao? Hiyo ndio swali. Na Mungu aliahidi hili hakutaonekana kwenu, hiki hakitaonekana kwenu, hiki hakitaonekana kwenu, kama mtakaa bila kuabudu nini? Miungu. Haya. Yesu ni Bwana, aende kanisa. Unasikia sasa hivi watu wanasema mimi neke kanisa cha kiroho. Mimi naambia watu, hata shetani ni wa kiroho. Sasa inategemea ni kiroho gani huko. Maana roho wa Mungu ni mtakatifu. Lakini usikiaga cha kiroho ni ile mtaka vitu. Kaona kwa cha kiroho cha mtaka vitu, sio taka vitu. Haleluya. Sasa hiyo ndio shida ya kanisa la Mungu wa Katoliki, kuna shida kubwa sana. Ukieleza mtu pako kwamba hiyo kitu ni baya. Hiyo kitu nasema kiko kwa boma. Sisi tuliambiwa na wazee ni ya kufuga. Kamuuliza, tabu na mwambia fuga ngabe kidada he. Moko na nguku. Hao. Moko na ng'ombe. Hai hao. Rede chalaga iranulas kamzere he. Kuna miti hapo nyumbani kwenu. Nataka sana niwaambie mimi ni nabii. Na kila siku hata ndio hizi mfugo zije kupotea. Kuna ile mzee alikuwa anakujaga na bibi yake. Mnachelewa, mko na deni. Waeleze. Mwezi wa fulani hamjatoa, mwezi wa fulani hamjatoa, mwezi wa fulani hamjatoa. Kama Bwana sio sana. Mimi naambia watu mambo hapa na mnasema wala mzee. Wewe chabuka asubuhi vye mzika na shika dini kicha. Babuka. Babuka na vikombe byanda byanda kama bakweki. Mbuzi na nini zaidi ya 40 na mpaka leo hawajaziona. Bwana sasa ile inahesabu, maana waliweka madhabahu zao kwa kila mwezi walichelewa miezi ngapi? Mbuzi 40. Hebu kaka siku kuna tambuzi timu hizo. Hiyo mzimu nakuja nachukua. Unanielewa? Kuna mwingine naye alikuwa anachunga sana sana, anadharau ati aje Yesu ni Bwana. Au amerekishia msalaba. Ha, sawa sawa. Na madhabahu bado iko pale kwa mbeki. Kakai kakai kaka. Nkaja nikawaeleza mwabelo la kibeki hapo hashi. Nechi mwale mkufunya sadaka ngapi? Hai sadaka ya Yesu Bwana. Katika jina la Yesu, nzera katika jina la Yesu. Ni ngapi zilienda? 21.
Mbuzi. Wala dasikire mburi kike malo wa kindo wakati nilikuwa kangeni. Alwa ebusa loli vedeka na mburi mrongo ine. Zilikuwa zikifika 41, 21 zinaondolewa. Wa rialaga. Narenda kwa na kindo na maingeri. Amana mbisi zote. Sadaka ya watu. Sasa mkono wa maadui ukawa kwa ukubwa sana. Acha niende hapo chini kabisa, mstari wa 5. Kwa maana walikuwa na ng'ombe zao na hema zao, wakaja mfano wa nzige kwa wingi wao, na ngamia zao pia walikuwa hawana hesabu, nao waliingia katika hiyo nchi ili kuiharibu. Haleluya! Sasa watu wakakujiwa na maadui. Nakumbuka kama wakati ule sehemu za kunaitwaga huko, ikifika tu wakati chakula imekuwa tayari, mahali wale wako na ng'ombe na mifugo, njaa jua inapiga. Sasa mifugo zinaletwa mahali kuna chakula na hawajali. Wanasema hawajali. Mchabuka asubuhi ni kichiko na ng'ombe reka mbembele gano mlikonya bana, na wale wanachunga wako amu. Hii nyasi haina chini Pemba, unataka pesa ngapi? Oh, si jamani njaa. Ng'ombe kwa kuna ng'ombe refu na kuhutu. Na hata kama watapeleka wapi hakuna kitu. Wakishamaliza mahindi wanaondoka. Sasa hawa watu wa Mungu walifanya maovu mbele za macho ya Mungu, na Mungu akawaacha hizo miaka 7. Pengine wewe umeteseka miaka 7, bado Mungu anazungumza na wewe. Fanya ubelenda kwa bonya takwa ncha ishi tasi ile njaba kurebia shi velenga dada takwa ncha chikipindi takwa ile takwa ile velenga dada keko mashiko nekelo beko kakagenda asubuhi kuoge na kuchanganya kuoge na wewe kusekelo. Sasa wana wa Israeli na Waisraeli walifanya maovu mbele za Mungu, na wao walipochukua vitu ambavyo vimewekwa za waganga, wakaja wakaweka kwa nyumba zao, wakachimbia nyumba zao, wakaweka miungu zao. Wao nao hapo juu kusoma nasema kwamba mimi niliwatoa katika nchi ya Misri, nchi ya utumwa, lakini tena mumejirudisha wapi? Huko. Mwaweji banga bantu ba Mulungu, lakini bado ni watu. Maana mambo yale yanayofanyika kwa mtu aliyefungwa inafanyika kwa mtu wa Mungu. Na ndiposa wakati mwingi hawa watu wanauliza, ele peke bwana Mulungu amseni wako hapo. Haleluya. Maana kama ni mchawi akikuroga unarogeka. Kwani msikira Mulungu wako hao, kwani chiweka kabisa chiputu, bai chiputu. Na wanawaingiza ndani katika signal zao kwa sababu ya rinyama. Lazima mnarudishwa pale pole pole tu. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa napata ufunuo mwingine jana. Kuna jamaa moja alichelewa sana kuoa. Haleluya. Na nilipofuatia huyu jamaa aliokoka. Na alipookoka alijitoa kwa alijidisconnect kwa ile madhabahu ya ile ukoo. Na nipata. Na yale madhabahu inasema kabona kwa mama madhabahu ikamzedu ndio kuloboa. Unanipata? Sasa huyu jamaa akakaa akakaa, ikabidi sasa vandu mzee yele bwana imali kushasikia. Hai, akakuwa mpango. Kapanywa mpango laini kaingia. Haya, miaka imeenda. Sasa wakati wa kwenda kuandikisha wanaulizwa, Angalia kwa kompyuta hapo. Ndipo kokoge hakuselubwi. Nisilowe hata waisakeni unginde kusikia hayata. Kaangalia kweli. Lakini katika ukoo wao wanasema kuna mambo yalifanyika, wanataka hiyo ukoo wa kule pamoja. Bidekengera ni msara sijui nini, nikapata ufunuo, alirudishwa kwa system. Sisi tunandivyo washa maduke. Maana ukotelo bu kokuta kulobu he. Uko wosi. Haya, mama mwingine akasema hai, mpaka vandu dikwane nideke dishe msengera ni msara ndikumwe. Na kweli ndio alifanya hivyo. Karudishwa.